Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV, na kama ambavyo unafahamu mimi nakujaga hapa kwa ajili ya kukupa zile hot hot ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini zile zingine ambazo tumekuwa tukiziibua na kukuletea hapa ukaweza kufahamu kwa namna moja ama nyingine. Na kama unakumbuka tulikuletea story ya Diamond Platnumz baada ya kumchafua msanii Irene Louis almaarufu kama Lyn Official, Officially. So kama ambavyo unafahamu kwamba Officially amekuwa ni video vixen maarufu kutoka hapa nchini Tanzania baada ya kupita katika video za watu mbalimbali, na asilimia kubwa alipita katika video za watu wa hapo hapo Wasafi. Kwa mara ya kwanza kabisa alionekana katika ile video ya Kwetu ya Rayvanny, kama unakumbuka ulikuwa ni wimbo wa kwanza kabisa wa Rayvanny ambao ulidropishwa na Wasafi baada ya kujiunga chini ya Rebel WCB. Kwa hiyo Lee akawa ni video vixen katika video ile. Na kwa mara ya pili alionekana katika video ya nani, ya Mbosso ya Hodari, kama unakumbuka pia alikuwa ni video vixen katika video ile na alifanya tu mambo mazuri pale. Baada ya pale Lee mwenyewe akaona kama vile naye pia anaweza kuingia katika muziki na akafanya kitu labda kikaonekana. Kwa rasmi naye akaamua kuingia kwenye muziki. Siku hizi tunaona naye anaimba jamani, ngando vile watu wanasema kama vile wanaubaka muziki, yani hawastahili kuimba eti pamoja na Hamisa Mobetto, hawana sauti za kuimba sijui nini na nini. So mambo yamekuwa mengi, lakini ndo vile muda umekuwa mchache. So kama unakumbuka story iliyopita tulikuletea kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kumchafua Lee baada ya kuposti zile screenshot ambazo walikuwa wakichat, na zingine Lee alikuwa akimtumia Simba, lakini Simba kama vile alikuwa amjibu kutokana na mambo amekuwa ameyafanya. Picha lilianza baada ya ile picha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha Officially akiwa kama vile ndani kwa Diamond Platnumz akiwa amelalia kitanda ambacho wamekuwa wakilalia wanawake wengine ambao wamedate na Diamond Platnumz, na kitanda ambacho hata sasa hivi mke wake mtarajiwa Bi Tanasha Donna Oketch amekuwa akikilalia pale nyumbani kwake. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Diamond anamsaliti mpenzi wake, na ukizingatia kumekuwa kuna ukimya fulani hivi kati ya Diamond na Tanasha kwamba siku hizi Tanasha tumuone kama akija hapa nchini Tanzania mara kwa mara, alafu amepoa. Wengine wakawa wanasema kwamba Diamond amemsaliti mpenzi wake, lakini sasa baada ya ile picha kupostiwa watu wakasema ina maana tena Diamond amemsaliti Tanasha, anarudi kupasha kiporo chake cha zamani. Unajua, baada ya Officially kuonekana katika video hizo mbili za Wasafi, lakini pia alikuwa kiheng sana na Wasafi. Kwa mwisho siku zikavuma story kwamba Officially ana date na Diamond Platnumz. Na story hizi sio kwamba zilikuwa zinavumishwa tu na watu ovyo, labda watu wanazivumisha, hapana. Hizi story zilikuwa zinatoka kabisa kwa nani, kwa Officially mwenyewe. Kuna kipindi alikuwa anaposti picha anaandika Mrs Simba, sijui Mrs Lion, hadi akawa anajiita Lee Lion, Lee Simba, sijui nini na nini.
Sio Lynn. Kwa sababu mi Irene, mi Lynn Simba, mi Lynn Lion. Yeah.
Sasa baada ya Diamond kuwa na Tanasha, alisema ameamua kuwa na mwanamke wake mmoja tu. Kwa sasa hivi hatomcheat kwa namna moja ama nyingine, na wala watu wasitarajie kwamba kuna mtu mwingine atavuma kwamba amelala na Diamond au imekuwaje na Diamond atamkubalia. Na akasema kwamba ni mwanamke ambaye anamwandaa kuwa mwanamke wa maisha yake, mwanamke wa ndoto zake. Kwa hiyo very soon tutashuhudia ndoa. So alisema kwamba angefunga ndoa mwezi wa pili mwaka huu, lakini kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, alikuja kuzisema na watu wakamuelewa, ndoa ikawa imeahirishwa. Sasa ni dhahiri kwamba alikuwa ameamua kuwa na Tanasha na kutaka kujichafua kwa Tanasha kwa namna moja ama nyingine. Sasa ile picha aliyokuwa akimuonyesha Officially akiwa ndani mle na ameziba jicho moja hivi kwenye kile kitanda, yeye pia kama vile imemchefua na kumharibu akili yake. Akaona sasa kama ataendelea labda kuiacha ile picha ikasambaa, hata mpenzi wake ataendelea kuamini. Kwa hiyo aka screenshot zile chatting ambazo alikuwa akichat na Officially na akawa ameziposti katika Insta story yake, kama unakumbuka ile story ambayo tulikuletea. Na akawa anasema kwamba acha kujilazimisha kwamba una date na mimi, unawaaminisha kwa watu kwamba ulilala kwangu sijui nini na nini. Stories kawa nyingi sana, lakini akaa anasema kwamba unanitumia vijipicha vyako vya kujiseksisha, mimi sina muda na wewe sijui nini na nini, nishakwambia siwezi kumchiti mpenzi wangu na hata iweje. Wakaa kama wanajiwizana, lakini kuna muda yule ambaye alikuwa na chat naye ambaye ni Officially akafuta zile chatting zake zote, akawa anabakiza zile message za Diamond Platnumz. Kwa Diamond akasema kuna muda ulifikia ukawa unafuta zile chatting na kutaka nikurudie, sijui tuanze kudate na wewe, lakini mimi sikutaka kwa sababu namheshimu mpenzi wangu, namheshimu mwanamke wangu, na nimeshasema sitomsaliti kwa Njia yoyote ile. Kwa baada ya kuposti vile, Diamond tukasema kamchafua kiasi hichi, mbona kama amemdhalilisha. Tanasha pia akaenda ka screenshot zile kwa Diamond Platnumz akaposti pia katika ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story yake, akaa anaposti anasema, so unakuwa kama king'ang'anizi, hutaki kukata tamaa, sijui na nini, unang'ang'ania mwanaume wangu. Mambo yakaenda vile. Sasa officially bwana ameona asikae kimya. Yeye pia amekuja kujibu kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @officiallyn. Amekuja kujibu jamani. Da, haya mambo ndugu yangu sijui yanakuaje. Ameanza kuposti kivideo fulani hivi ambacho alikimute sauti. Ile video ilikuwa haina sauti, lakini akaandika kwamba pale, akaandika hivi, picha linaanza na kitanda bwana. Ile video ilikuwa inamuonyesha yupo ndani kwenye kile kitanda cha Diamond Platnumz kwa matakwa yake yeye. Ingawa Diamond alisema kile kitanda pia naye alienda kununua Danube, kama ambavyo unafahamu asilimia kubwa sehemu ambazo wanakuwa wanauza furniture wanaweza kuwa na vitanda ambavyo vinafanana, makochi yanayofanana. Kwa hiyo na hichi kitanda ambacho amekiposti officially anakiwekea ile picha ya black and white. Angeacha ile rangi kabisa yenyewe ikaonekana, maybe tungeelewa kwamba kwa sababu kile kitanda cha Diamond Platnumz kinaonyesha kina rangi nyeupe. Sasa huyu ameweka black and white. Hata kama kitanda chake kikiwa ni cha blue, kitaonyesha tu black and white, hatutojua rangi yake halisi ni ipi. Kwa hiyo akaposti ile video akaandika picha linaanza na kitanda bwana, kaka kile kiemoji cha sindano kwamba wacha nije nikujibu bwana, si unajifanya wewe mjanja. Baada ya pale officially akaja kaenda ka screenshot Insta story yake ambayo alikuwa ameposti, ameandika hivi: tena uongo mwingine uwe unauangalia mavimavi wewe, unapendaga kuchafua watu, we nani kwani? Eti unanisumbua. Hehehehe. Mshamba wewe, pole, namba yangu watu wote wanaijua. Haya, weka tuone namba. Eti umensave Irene mpya, mimi ni mpya kweli? Haya sasa onyesha namba tuone. It means kwamba kwa sababu Diamond lilikuwa linakuja tu pale jina Irene mpya, lini mpya, lakini nikufahamishe kwamba unapokuwa una chat na mtu hata kama pale inakuja jina waga na namba yake inaonekana. That's why officially akasema kwamba weka na namba tuone basi. Alafu hapa chini akaandika usiniletee umavimavi wako tena, koma, tuliza na ninino. Unaona eh? Watu wengine wamecomment wakasema kwamba hii itakuwa ni kiki ambayo anaifanya Diamond Platnumz na officially ili kuweza kuua ngoma ya Hamisa ambayo ameitoa leo. Lakini sijui hadi zile chatting za Disemba kama kweli Hamisa ametoa ngoma leo, chatting zinaonyesha pale kabisa tarehe ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2018. Hapo sasa mimi nashindwa kuelewa inakuwaje. Lakini kama ni kweli inatengenezwa kiki, mbona kama wanakuwa wanachafuana? Kwa sababu officially anang'ang'ania kwamba amewahi kudate naye, na kwa nini anasema ni mpya kati yeye si mpya? Lakini Diamond Platnumz amekuwa akimkana na kusema kwamba anajiseksisha na kumtumia picha zake ambazo yuko sexy ili aweze kama vile kumnaniliu, lakini yeye hata amjibu, anamwambia king'ang'anizi, wewe mtu hataka kujibu, hutaki kuelewa, si ukae kimya, si ufanye mambo yako, unanitumia picha zako za kujiseksisha, mimi hata sina muda na wewe, siwezi kumsaliti kabisa mpenzi wangu. Lakini mwanamke kama imeonekana akiwa anang'ang'ania anasema kwamba mimi ni mpya, mimi si mpya kwako, na picha linaanzia kwenye kitanda kwa sababu kitanda kinaonyesha ni kile kile, ingawa huku kina colorless. Kwa hiyo huwezi kuamini kwamba inakuwaje, kwamba ni kweli kile kitanda kabisa chenyewe au huyu tu ameamua kuposti vile. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Wacha tuendelee kuona itakuwaje, lakini mwisho siku da, hii picha sijui inaendaje na mwisho wake utakuwaje. Na tunafahamu kwamba picha zote ili iishe inabidi Sterling au afe, si ndio? Sterling akifa picha imeisha. Sasa haya mambo yanavyoenda sijui itakuwaje, lakini tuendelea kufahamisha kile ambacho kitaendelea. Kama Diamond pia atakuja kujibu au ataonyesha nambari ya simu, basi hatutosita kukuletea hapa kile ambacho kimetokea. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine na ujisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina, Kasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo kasi, mwendo kasi, Mwendo Kasi TV. Mwendo kasi,
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.